Queens. Mtazamaji, kwa hivi sasa moja kwa moja tunaelekea kwa mada yetu siku hii ya leo.
Na bila shaka na katika wale ambao tunawazungumzia mtazamaji ni ndugu zetu Mediclay Salano, Inzai na mkewe Beryl Akinyi Salano.
Na wameweza kugonga vichwa vya habari wiki hii na wiki iliyopita.
Naam, miaka 12 kwenye ndoa, wamejaliwa watoto wa kutosha tu, wameamua kwamba hapa tulipofika tumshukuru Mwenyezi Mungu, twende tukapange uzazi.
Tosha.
Na hapa mwanamume akajitolea kwamba mimi mwenyewe nataka kuhakikisha kwamba sasa hivi haya majembe ni yaeke chini.
Mambo ambayo magumu sana kwa mwanamume kukubali.
Akakubali, akafanyika. Ghafla bin vu, mke ni mjamzito. Ndio nauliza, je, ni ile transformer ilikuwa na shida ama ni sola ilisaidia kutoka mahali pengine? Kuna sola ambayo tutaweza kuzungumza, lakini tusiandike na mate na wino upo, tuko nao moja kwa moja hapa studioni. Mediclay, karibu sana katika Citizen TV. Kwa kifupi tufahamishe kipi kilichojiri.
Asante sana Bwana Rashid kutoka Citizen TV. Mimi naitwa Mediclay Salano na mimi nimekuwa the Kakamega man ambaye alienda through vasectomy last year July. Kwa sababu tulikuwa tushaona kwamba tumefikia ile idadi ambayo tulikuwa tunahitaji kwa familia yetu, tukaona kwamba ni vyema nikapata kusaidia mke wangu akapata kwenda katika family planning method ambayo itatusaidia sisi wote wawili. Nikaendea hiyo method na mwaka huu kwanza, jana siku mbili zilizopita, mtoto ambaye alizaliwa siku mbili zilizopita, 2 days ago, tulimkaribisha katika familia yetu. Kilichofanyika ni kwamba tulikuwa tunataka tafuta njia ambayo itaweza kutusaidia sisi wote tukapate kufanya upangaji wa uzazi ambao hauta affect mimi au mke wangu, lakini tuliambiwa kwamba tukae miezi bila kama tunatumia bila kushiriki ngono ili tukapate kuwa safe, lakini ni kama hatukaa hizo miezi 3, tulikuwa na haraka kidogo, na baada ya hapo mke wangu akapata ujauzito na tulipata baraka ya mtoto sahihi.
Na swali nitakuuliza pengine, baada ya kuona mkeo ni mjamzito, nini kilichojiri? Ni kwamba ulikuwa kwa una wasiwasi na kilichofanyika na mtaalamu ama ulikuwa una fikra tofauti kwa mkeo?
Kitu ambayo ilikuja kwa maisha yangu, nilijua kwamba ni kama pengine kuna shida ambayo ilifanyika na huyo mtaalamu, kama hakufanya kazi vizuri. Hiyo that was the first thing ambayo ilikuja kwa maisha yangu, kama tulifanya makosa ama alifanya makosa alipokuwa anafanya hiyo procedure. Lakini tulipokaa naye baadaye tulienda tukamuona, akatuambia kuna uwezekano kwamba ndio inaweza kuwa ilifail ama sisi tuliharakisha. So bado hatujapata hakika jibu kamili, ni kama either ilifail ama ni sisi ndio tulikuwa na haraka zetu.
Na kwa hiyo ni haraka yenu ndio haraka ndio iliwaponza. Labda tuzungumze na mkeo kama yuko hapo, tujue naye anazungumzaje kwamba wasiwasi ni kwamba ni haraka, mkuwa mnafuata masharti ya daktari ama yeye ana fikra tofauti.
Yuko hapa, ametoka leo theater, kwa hivyo
Asante kwa kunijumuisha kwenye hii inaitwa mjadala wa vasectomy.
mjadala.
Mimi ndio Kakamega woman, naitwa Beryl Salano. Nimepata vasectomy baby 2 days ago na nashukuru Mungu. Mzee aliamua kuenda njia ya kupanga uzazi ya vasectomy ili aweze kunisaidia, kwa sababu hizi zingine nilikuwa napata changamoto za hizo pressure, mara sijui unapata menstrual period haziko regular. So being that mzee tumekuwa naye na unajua apart from kuwa bwanangu, sisi pia ni marafiki pia wakubwa. So tunasaidia na mambo za kupanga uzazi, hata tukienda clinic mambo ya watoto tunaenda pamoja, akienda vasectomy tukashirikiana, nikampeleka tukaenda pamoja. So unfortunately it failed, but tunashukuru Mungu tumepata kijana mwingine tumeongeza kwa familia yetu.
Hongera sana Beryl. Unajua ni vigumu sana kwa mwanamke kumconvince bwanake kwenda njia hiyo, maanake sio wengi ambao wanakubali. Sijui ulitumia mbinu gani kumwambia kwamba wakati umefika kwa yeye kufanya vasectomy.
Ilikuwa kitu kuelewana kwa sababu nilifeel kwamba ametumia hizi vitu kwa muda mrefu sana, zilikuwa zinamuaffect, na nilifanya kutoka kwa upendo. Nikaona kwamba pia mimi ningechukua jukumu la kumsaidia yeye ili asikuwe tu ambaye anafanya peke yake.
Labda kuongezea kidogo, naweza sema mzee wangu ni anashirikiana na health health. Ni mtu mwenye amesomea mambo za nutrition na wanahimiza wamama wanahimiza wababa kusaidia wamama katika mambo ya kushirikiana kulea watoto, mambo za kliniki, lishe bora, vitu kama hizo. Alafu tukiachana na hiyo, pia msingi wa familia yetu ni ya Kikristo na tunapenda mambo sana, we are pro family. Hata content tunasema za family.
Na Beryl, nikuulize swali moja la kizushi.
Utaniwia radhi. Kuna watu wana wasiwasi sema kama Medical alikubali kufanyiwa vasectomy alafu baadaye ukapata ujauzito. Kuna watu kwa na wasiwasi, je, mke anasema ukweli?
Wasiwasi ambao walikuwa nao ni kwamba
Wanakijiji na marafiki watatuonaje?
watasema namna gani. Alafu pia alikuwa amefanya CS last year Januari.
January.
Mtoto alikuwa ngali mdogo sana, tulikuwa na hiyo hofu kwamba amefanya CS mara tatu tena ingine, tulikuwa na hiyo hofu sana.
Medically nataka unipe dakika moja nizungumze na huyu binti kwanza, alafu utakuja kuchangia. Hili swala kwamba kuna watu wanatuma jumbe kusema kwamba kama ilifanyika kwa hospitali na akapata ujauzito, je, mke anasema ukweli? Je, fikra kama hizi zilikuja kutoka kwa mume wako ama ndugu na majirani pia walizileta, ama hakuwa na fikra kama hizo nyumbani Kakamega?
Hakuwa na fikra kama hizo because tangu tuanze uhusiano wetu tumekuwa na hiyo legacy of trust, very strong trust, alafu friendship. So sijaimpatia reason ya kutaka kufeel mimi naweza toka nje. Hii ilitusaidia sana.
Oh. Semi kitu.
Yes.
Mungu ampe moyo huo huo Mediclay, maanake wachache sana wanaweza kwenda moja kwa moja kwa hoja ya hospitali, lakini wameonyesha mfano kwamba mkiishi kwa malengo, mkiishi kwa kuaminiana na mkiishi kwa uaminifu, panapotokea taklifu moja kwa moja wamshutumieni nyinyi wawili, mnaangalia kilicho mbele yenu.
Kabisa. Wanasema kwamba wewe unakuwa na mipango yako lakini Mungu amepanga yake. Kwa hivyo labda wewe mtoto alikuwa amepangiwa.
Na kuna daktari mkubwa, na kuna daktari mkubwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, sivyo?
Na Miriam, sijui kama umepata kusikia wanandoa hao kuhusiana na swala ambalo wameweza lipitia. Je, unakubali madai ya mke na mume? Miriam?
Sijasikia swali vizuri kwa sababu sauti zinajirudia rudia.
Na Miriam, kwa kisanga kama hichi, lakini umeweza kusikia wahusika wenyewe wanasema walikwenda wakafanya walichofanya, ujauzito ukapatikana, lakini hawajaotesheana kidole cha lawama. Wao ni kwamba wanajua labda ni masharti ya daktari hawakuyafata, kwa hiyo watalea mtoto wao bila wasiwasi wowote. Unalizungumziaje hilo?
Sisikii chochote Rashidi.
Naam, mtatuia radhi basi uweze kurekebisha, lakini nafikiri kwa asilimia kubwa ya jumbe ambazo zimekuja hapa studioni na kile ambacho ndugu yangu ameweza kuzungumza pale, nafikiri Wakenya wana fursa ya kujifunza mengi kutoka kwa ndoa ile.
Mwanzo lile swala la kumtaka mwanamume kupanga uzazi ni swala zito sana, ni swala ambalo sidhani kama wanaume huwa wanapenda lizungumziwe.
Na ni ngumu kwa mwanamume kwa sababu kuna wanaume wanakuambia kwamba hilo likifanyikana hata ile lakabu ya mwanamume wa tayari imepoteza maana.
Anaambiwa umekaliwa.
Naam, bila shaka. Lakini tuangalie mtazamaji, ni tofauti zaidi. Tuende kwa Bi Msafwari ambaye tunaungana naye kwa hivi sasa. Bi Msafwari, kama ulivyosikia kutoka kwa kinywa chao wao wenyewe wahusika, ni kwamba yaliyofanyika labda pengine ni kwa sababu ya haraka tu ya kufuata masharti, lakini hakuna suala la usaliti. Wamemkubali mtoto na watasonga na maisha.
Bi Msafwari.
Mimi hawa ndio wanandoa wale ambao wanapendana, kwa sababu najua watu wakishaaminiana, ukishamwamini mwenzako hakuna shida. Kama humwamini ndio hapo shida. Na nimemshukuru kama anasema kwamba hakuna shida yoyote, ni bahati mbaya, lakini mwelewe kwamba tuliambiwa tuzae tujaze ulimwengu. Kwa hivyo huku kupingana na mambo ya Mungu wakati mwingine kunaleta shida. Kwa hivyo ni afadhali kupokea kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuletea, maana ni mtoto ni baraka kwa Mungu.
Lakini Bi Msafwari, unakubali kwamba masuala kama haya yasipokuwa na subra huenda yakavunja ndoa kwa wanandoa wengine?
Naam.
Unakubali kwamba swala kama hili pasipokuwa na subra huenda likavunja ndoa kwa wanandoa wengine?
Kabisa linaweza kabisa, maanake unajua mtu akichukulia kwamba alifungwa alafu akute kwamba tena anaambiwa anapata mtoto, inaweza kabisa kuharibu, maanake watu watakuwa hawaaminiani, mtu anakuwa ni mwoga. Na nasema kwamba wapo wanapofanya hizi vitu waambie watu pale ambapo pako na shida, ndio mtu asije akatokezewa na jambo kama hilo. Lakini nakubaliana na Rashid na wewe kwamba jambo kama hili linaweza likavunja ndoa kabisa, maanake mtu hataamini
Kwa hivyo tunaamini kwamba huyu Kakamega Man ni mwanamume wa kipekee, mwanamume wa aina yake. Manake Bi Msafwari, sio rahisi kwa mwanamume kukubali kufanyiwa hivyo.
sana.
Je, unahisi kwamba ni sawa kwa mke kumwambia mwanamume ama bwanake afuate hiyo mkondo huo huo wa kufanya vasectomy?
Si rahisi kabisa, na huyo ni mwanamume mzuri kabisa. Manake si rahisi kupata mtu yote anayekubali mambo kwa urahisi. Lakini katika ndoa pakiwa na mapenzi na ule uaminifu, hakuna kisichowezekana. Bora tu watu wote wao umemwamini mwenzako. Ukimwamini mwenzako basi.
Naam, kuna swali mtu ameuliza, anasema anampa kongole yule kaka aliyezungumza, lakini anasema Rashidi, mbona kuna haraka yeye kuambiwa aende kwa vasectomy na kuna haraka yeye kukubali, mbona anakubali vitu haraka haraka? Kuna mtu anahoji katika jumbe mbona anakubali haraka haraka vitu kama hivi?
Unajua ni shida, nyinyi mnataka kutafuta shida mahali hakuna shida.
Ni watu wanauliza mbona ana wepesi wa kukubali? Mbona singesubiri mtoto azaliwe labda pengine kwanza, alafu aende akafanyia pengine msambojeni aone kama kweli mtoto.
Wenyewe ndivyo. Kwa nini uwe na sababu ya kumshuku mwenzako? Wao wenyewe wamesema kwamba wako sawa, wanaaminiana, kwa hivyo hakuna sababu.
Bi Msafwari, unasemaje hili ambalo unaweza wanaume wanauliza hapa, Rashid, tunampa kongole na tunasema kwamba hajasalitiwa, lakini mbona kila kitu ni mwepesi wa kukubali haraka haraka?
Tena nakwambia si ajabu kwamba huyo mtoto anaweza kuja kuwa kiongozi mkubwa sana. Maanake unakuta kwamba ni kitu ulikuwa unakipinga na Mwenyezi Mungu amekileta. Nakwambia wampokee huyo mtoto, na huyo mtoto atakuwa kiongozi. Na watakuwa wakifikiria tulikuwa tunafanyaje huyu mtoto? Huyo mtoto anataka kutabiria kwamba ni kiongozi atakuwa.
Na Bi Msafwari, kwa mtu labda ambaye ameweza kufanya kitu kama hichi, alafu matokeo yakawa tofauti, yakapatikana pia na ujauzito kama ulivyoona, unamshauri mtu vipi? Kama sio huyu Madli, huyu Kakamega Man ni tofauti. Sema hao watu wengine ungemshauri vipi kwamba waende wafanye DNA kwanza ama akubali tu mtoto ni wake?
Ikiwa anakuwa na wasiwasi, unajua Lulu, kila wakati mimi huambia, hata unaposhika mtoto ambaye hukumzaa wewe, kwa mfano, si wako, mwili wako huwa unakwambia. Wakati mwingine utasikia tu yani mwili ukisema huyu mtoto ni wangu. Sasa kwa hivyo ikiwa mtu yote amefanywa hivyo na ikaona kwamba mke ni mjamzito na hana uhakika, kupimwa pia ni sawa, utakuwa umepata ule uaminifu. Lakini kama mnapendana na mnaaminiana, sioni kukiwa kuna shida. Lakini kuhakikisha, mwaweza mkahakikisha ikiwa roho ya mwanamme haina raha.
Naam, twende kwa Miriam. Nafikiri Miriam, kuna funzo tumelipata katika hichi kisa cha ndugu yetu kutoka Kakamega, ni kwamba hata hizi mbinu za kupanga uzazi huwa ziko 100% kamili, kwamba kuna uwezekano mke wako akachukua akanywa tembe akapigwa shindano, lakini pia mkapata watoto. Je, ni wakati tukubali hilo?
Rashid, naomba nijibu japokuwa sijajua ni kinachozungumzwa hapo sana ni kitu gani, kwa sababu usikivu si mzuri, lakini nataka nijibu kusema kwamba kitanda hakizai haramu.
Linatokezea kabisa. Hata kuna
Hilo la kwanza, kwa mujibu wa maelezo niliyoyasikia. Nataka kujibu kwa uzoefu ambacho, kwa kitu ambacho nimekisikia sasa hivi, kitanda hakizai haramu. Lakini pia kwa mwanadamu, kwa mfano kama huyo kukubali, kwanza akatengeneza utu na akatengeneza huruma, na isitoshe vile vile kwamba yeye alikuwa hayupo, lakini huyo ni mwanamke ambaye leo hii hata kama angekuwa ni mwanaume pia leo hii lazima angeanzisha safari nyingine. Najibu kulingana na kitu ambacho nilichokiona. Kama nitakuwa siko sahihi, naomba radhi kwa mtazamaji na msikilizaji, kwa sababu usikivu si mzuri.
Haya, asante. Bi Msafwari, kuna mmoja hapa anasema kwamba anaitwa Joy kutoka Migori, amefanya family planning kwa miaka 5 na ameshika mimba, lakini bwana yake amekataa hiyo mimba. Sasa unamshauri vipi Joy kutoka Migori?
haina, ikiwa ni bwana anakataa habari ya hiyo mimba, waende wapime, maana nataka kuambia kwamba yanatokea. Watu wengi hufanya vitu vingi na mimba zikapatikana hivyo hivyo. Nasema hili ni jambo tunapinga nguvu za Mwenyezi Mungu, ni makosa wakati mwingine, lakini aende apime badala ya kumshuku. Waende wakapime mimba, watajua kama ni ukweli uko wapi.
Na Miriam, tuje kwako katika
Lulu, naomba nijibu hicho kipande nimekisikia. Huyo dada anasema mume wake ama bwana wake amekataa ujauzito wake.
Na maanake ana
Sasa inawezekana mwanaume ana tatizo, kwa sababu tunasema kutoa mbegu sio ana uwezo wa kuzalisha. Sasa inawezekana mwanaume anajijua ama anajitambua kwamba uwezo wa kuzalisha hana.
Lakini kama mtu ana uwezo wa kuzalisha, sidhani kama anaweza kukataa ujauzito. Lakini kama ataukataa ujauzito, je, inawezekana akamhisi mwanamke mienendo yake si mizuri? Lakini nadhana pia si kitu kizuri. Hakuna kitu kibaya katika maisha kama mwanadamu kuishi kwa hofu. Kumewekwa hospitali, kuna wataalam, kuna watu ambao wamespecialize, na ndio maana tunazungumzia kwa mfano, kuna madaktari ambao ni magaina, kuna madaktari ambao ni wangozi, kuna madaktari ambao leo hii wa kusema wanatibu mifugo. Kwa hiyo yeye kama yeye anapotengeneza hofu kwamba huu ujauzito si wake, alikuwa anamaanisha nini? Yeye mwenyewe hana uwezo wa kuzalisha ama je, huyu mwanamke alikuwa ni muuni sana? Lakini kwa kuondoa hicho kitendawili anapaswa kwenda hospitali, na baada ya hapo atajua kwamba hii akaenda kufanya DNA, huyu ni mtoto wa kwangu, si wa kwangu, kuliko kuishi kwa mashaka.
Miriam, yeye ana uwezo wa kuzalisha, lakini tatizo ni kwamba anajua mke wake anatumia family planning.
Unasema
Nasema yeye ana uwezo wa kuzalisha, lakini yeye anajua kwamba kwa miaka 5 mke wake amekuwa akitumia mbinu za kupanga uzazi.
hata kama kuna watu wanatumia hizo za kupanga uzazi, lakini inawezekana wakati anatumia kwa bahati mbaya akasahau ama akafanya nini, ikaja ikatokea hiyo. Huwezi ukasema huu ujauzito sio wangu. Ukishasema ujauzito si wangu, basi wewe mwanaume ni wanaume wa mashaka, hujiamini.
Semi kitu, nafikiri muda kidogo tumepata fursa kupata kutoka kwa wao na tuna fursa ya kujifunza, na kama wewe roho yako sio ndogo usilifanye. Maana utakuja kusana na mke wako bure wakati anakuambia ukweli wa mambo kwamba labda pengine ni mbinu ambayo hatukufuata masharti.
Mimi ningefurahi iwapo wanaume wote humu nchini wangemwiga Kakamega Man.
Mimi likifanyika lile nahitaji jopo la uchunguzi.
Kwaheri.
Jopo litaundwa, lakini si rahisi kukubali matokeo. Mtazamaji, kutana wiki ijayo. Naitwa Rashid Abdalla.